Kwangu nafikiria tulikuwa tunamaliza siku tumeanza kwanza tunafanya fitness. Juu mtu muandae mwili, alafu na uwanja wenyewe tulikuwa tunafanya ulikuwa sio mzuri. Hapa ndo napata wakati wa kuona mtu. Nitamwandaa vipi, kitu chenye namfunza kweli atanisaidia. Nafikiri ndo mazoezi tulifanya leo. Naona pako tofauti na siku zenye nimewaona. Pako mwenye nilikuwa nasema leo aondoke, lakini nasema subiri kwanza, nafikiri siku mbili nimpe tena chance tuone. Anaweza kamuda akaondoka hivi.
Okay, nafikiri kuna kitu ambacho kimeongezeka kutokana na wachezaji wengi walikuwa likizo wa kikosi cha kwanza na wachezaji ambao hawakuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Unajua pako wakati mko mtimu pako wenye wanakuwa na ile chance, unakutana wako na ilikutana pako wenye wako na siku nyingi wachezi, wengine wanacheza. Ule mwenye hachezi ni lazima awe chini, hiyo ni kawaida. Na ule mwenye anacheza lazima unakutana mwili unakuwa umechoka. Ndio maana nafikiri tuliamua mmoja wapumzike juu wapate vile tutafanya pre-season pamoja. Pate ule wakati wa kupumzika. Unampa chance kwanza ule mwenye alikuwa hachezi ajioneshe pako wenye wanamaliza mkataba. Saa nyingine timu ina huyu mtu kweli nitampa mkataba. Hii ni chance yake ya kusema ajioneshe. Hiyo ni ngambo ya kwanza. Ngambo ya pili nafikiria mchezaji mpya ndio wakati mzuri wa kusema tumpime kama mtu anaweza KAGAME. Nafikiri ligi haitakuwa ngumu kwake. Lakini akishindwa ligi hataweza. Sasa unakutana mbele ilikuwa unamleta mtu siku mbili, unamtrain, sio unampa usajili, pesa amekula bure, nyuma unaona kama hana kiwango. Lakini nafikiri ni opportunity na itawapa kila mtu aone. Hata mtu aseme huyu ni msajili kweli atafaa.
Swala mwisho, mnakutana na baadhi ya timu ambazo mkutana nazo kwenye SportPesa. So far unafikiri competition ile kwa kule na itahamia tena huko kuna urahisi ambao utakuwepo?
Hapa tofauti, tuko nyumbani, eh? Tuko nyumbani alafu kila mtu ana hamu ya kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Nafikiri hiyo itatusaidia. Sio kwa sisi tu, nafikiri timu zote zenye za hapa zenye ziko hapa, ikiwa Azam, ikiwa nafikiri na Singida pia.
Asante.